Tabora, karibu Toronto.
Kutoka wilaya ya Kaliua mkoani Tabora, leo hii na kusogezea hifadhi ya taifa ya Mto Ugalla iliyopo takriban kilomita 160 kutoka katikati ya mji wa Tabora. Na nyuma yangu kama unavyoona, huu ni Mto Ugalla, mto ambao umetoa jina la hifadhi hii. Nimepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa hifadhi hii Lomi Meikasi.
Hifadhi ya Taifa Mto Ugalla inayo vivutio vingi. Mojawapo tukianzia na Mto Ugalla huu ulioko pembeni yetu ndio Mto Ugalla wenyewe. Ni mto ambao hifadhi imebeba jina lake. Ni kivutio muhimu sana katika hifadhi hii, na umuhimu wake ni kwamba ni maskani ya wanyama wengi wa majini. Viboko wako wengi sana humu ndani na wanazaliana, ni sehemu yake ya kuzaliana. Lakini pia kuna mamba wengi sana katika maeneo la mto huu, hauwezi kukatiza, mamba ni wengi. Lakini pia ndani ya mto huu kuna kenge wengi sana na samaki ni wengi ajabu, wanazaliana sana katika eneo hili. Kwa hiyo umuhimu wa huu mto unabeba uhai wa wanyama hawa wa majini, lakini pia wanyama walioko nchi kavu.
Ikiwa ni hifadhi ya saba kwa ukubwa kati ya hifadhi 22 tulizonazo Tanzania. Shughuli za upanuzi wa miundombinu ya barabara imeanza kufanyika katika hifadhi hii ili kurahisisha usafirishaji wa wageni kuja kutembelea vivutio vilivyoko ndani ya hifadhi hii.
Tumeshafungua takribani kilomita 60 kwa sasa hivi, na sehemu kidogo tumeshapiga greda, pitisha greda na tutatengeneza kwa kiwango cha changarawe. Lakini pia mwaka huu wa fedha tutatengeneza kilomita 30 mpaka kufikia mwezi Juni tutakuwa tumemaliza kilomita 80 kwa kiwango cha changarawe.
Hata hivyo, idadi ya watalii wanaofika katika hifadhi hii bado inatajwa kuwa ni ndogo, huku wawekezaji zaidi wakialikwa kuja kufanya uwekezaji katika hifadhi hii.
Wageni ambao wanatembelea hifadhi hii vile vile nao huwa wanahitaji sehemu za kupumzika. Kwa hiyo hifadhi imetenga maeneo maalum kabisa na kwa ajili ya uwekezaji, na tunaamini kwa sababu ya mazingira na upekee wa hifadhi hii tunaendelea kuvutia wawekezaji wengi zaidi kwa ajili ya kuja kuwekeza kwenye huduma za malazi ili wageni wetu wanapokuja kutembelea hifadhi ya taifa ya Ugalla waweze vile vile kupata maeneo ya kupumzika.
Hifadhi hii imepambwa na miti ya miombo. Hata hivyo, wanyama wa aina mbalimbali wapo katika hifadhi hii wakiwemo simba, twiga, chui na wengineo wengi.
Siku zote katika kufungua hifadhi mnakuwa na changamoto za aina tofauti tofauti, lakini tunashukuru sana uongozi wa shirika, uongozi wa hifadhi kwa kuweza kutusaidia na kutujenga uwezo wa kufanya kazi katika mazingira mazuri. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi hapa tuna ofisi za muda ambazo ni hizi hapa, tuna makazi ya muda ambayo ni haya hapa nyuma kwangu hapa, ambayo tulianza kwenye mahema, sasa tumepiga hatua, tumesogea kwenye hizi uniports. Tunakwenda tunategemea ndani ya muda mfupi tutakuwa katika hatua nzuri, ofisi, shirika na hifadhi kwa kushirikiana itakuwa imesogea katika hatua nzuri kwamba tutapata makazi ambayo yatakuwa ya kudumu na ofisi za kudumu.
Kutoka hapa hifadhi ya Mto Ugalla iliyopo Kaliua mkoani Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.